Ambalo ni haramu katika Uislamu. Wamestadili baadhi ya kama hawa ambao wana fikra za Al-Shabaab na fikra za Al-Qaida, Daesh, Boko Haram na wengineo, kwamba inafaa yani mtu kuvaa mathalan mkanda, yani bomu mathalan akalivaa, ikawa kuna sehemu ambapo kuna makafiri mathalan, au kafiri amepanda basi fulani, mtu akajipua ndani yake, ndani ya basi hilo. Wakastadili na hii kisa cha huyu ghulam. Haya maelezo ameelezea Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akasema kwamba hii kisa wala sio hujja, sio hujja mtu kujilipua, bali mtu kujilipua ni kabira min kabairi adh-dhunub, haifai mtu kujiua, bali ni katika mambo ambayo yanamfanya mtu akae motoni muda mrefu. Ni mambo ambayo ni katika mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akae motoni muda mrefu, yani masala ya kujilipua. Na akawa ameelezea masala ya Palestina, akatolea mfano wa Palestina, akasema unakuta kule Palestina Mpalestina mmoja kwa mfano anaweza akaingia sehemu akajilipua akamuua Myahudi, akaoa mathalan Mayahudi 10 au Myahudi mmoja au Mayahudi 6, lakini wao wakija wanaua Waislamu au Wapalestina wangapi? 100. Wanaua Wapalestina 1000, yani mtu mmoja wanaua Waislamu kama 1000 au 100. Sasa hakuna maslahi hata ambayo yanapatikana katika hilo. Sisi tumefahamiana hapo. Tofauti na huyu kijana. Jambo la kwanza, kijana yeye hakujiua. Yeye kaonyesha jambo ambalo lina maslahi ndani yake, kwamba ukifanya hivi, ukitamka maneno haya ambayo yatawafahamisha watu kwamba Allah ni mmoja, naona hapo, na watu watakuwa na iman wengi, na anawaondoa katika ibadatul asnam, litakuwa na maslahi kuliko kubakia mimi. Na kweli akalifanya likafanikiwa. Tofauti na wewe, wewe ukienda ukimuua kafiri mmoja, jambo la kwanza unauchukia Uislamu, wanaona kama ni dini ambayo ya uaua. Lakini jambo la pili, tumefahamiana hapo, madhara yanawarudia Waislamu yanakuwa ni makubwa, kwamba wewe umemuua mmoja au 10 au 100, lakini wameua Waislamu 100,000 au 10,000 au 1000. Kwa hiyo madhara yanayopatikana ni makubwa. Kwa hii dalili, hii hadithi sio dalili kuhusiana na kufaa mtu kujilipua. Haifai mtu kujiua mwenyewe, haifai, haifai kabisa. Hata kama mtu akiwa katika maadui, maadui wakawa wamempiga mishari, wamemjeruhi, wamefanya, akawa anasikia yale maumivu ya vidonda, haifai yeye kujiua ili kuepukana na yale maumivu, haifai. Kama yule mtu mmoja yule ambaye siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, alikuwa anapigana kweli kweli, Mtume akamwambia huwa finnar, akamwambia huyu ni motoni. Yule sahaba akafuatilia kwamba itakuwaje, itakuwaje huyu mtu katika amalul khair anapigana, anafanya kadha na kadha, alafu Mtume anasema huwa finnar. Kumbe yule mtu baada ya kupigana kilichotokea ni nini ya ikhwata? Kilichokuja kutokea, wale makafiri wakamzunguka, huyu akamkata na kisu, huyu akamkata na panga, huyu akafanya yale majeraha yakawa mwingi katika mwili wake, akawa maumivu ni mengi katika mwili wake, akashika mkuki wake au panga lake akajiua mwenyewe, akajiua mwenyewe. Kule kujiua ndo Mtume akasema huwa fi madha, huwa fi nar. Kujiua haifai, la yajuz, haifai mtu kujiua mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusiana na huyu mnaswara ambaye alikuwa anawasomesha dini ya Allah tabaraka wa taala, na hii inaonyesha kwamba ulikuwa ni kabla ya unaswara kufanyaje, kubadilika, kwa sababu mpaka anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama tayari ile dini aliyokuja nayo Isa ibn Maryam tayari washaibadilisha, washasema kwamba Isa ni ibnullah. Na ndio siku moja walikuja manaswara kutoka maeneo ya Najran, walikuja naswara Najran, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Muhammad, nahnu aslamna qablak, ewe Muhammad, sisi tumesilimu kabla yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yamna'ukumul islamu Qaulukum inna Isa ibn Allah, inakuzuieni, au inna al-Masih ibn Allah, inakuzuieni kuwa Waislamu kauli yenu kama Masihi Isa ibn Maryam kama ni mtoto wa Allah, hiyo inakuzuieni kuwa nyinyi ni Waislamu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, hana mwenza Allah tabaraka wa ta'ala. Sisi tumeelewana ikhwata? Yeye Allah hana, kwa hiyo hilo ndio linakuzuieni kuwa Waislamu, kwa hiyo nyinyi si Waislamu. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba huyu arrahib alikuwa katika ule unaswara ambao ulikuwa ni dini aliyokuja nayo Isa ibn Maryam kabla ya kubadilika. Ilikuwa ni dini ya Isa ibn Maryam kabla ya kubadilika ya ikhwata.